Natoa tamko rasmi kuhamisha makao makuu ya serikali kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Haiwezekani ndani ya nchi hii. Makao makuu ya serikali yahamie Dodoma, viongozi wengine mng'ang'anie Dar es Salaam. Haya yatakuwa ni majibu na nitayatumbua. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Rais aliweza kueleza sababu mbalimbali za kuhamisha makao makuu ya serikali kutoka mjini Dar es Salaam hadi Dodoma. Moja ya sababu hizo ni pamoja na kumwenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere aliyeweza kutoa wazo hilo enzi za uhai wake. Nami nahitimisha kwa kusema kila la heri mji mkuu wetu Dodoma. Nikiripoti kutoka kanda ya kati Dodoma, mimi ni Lameki Eliakim wa Ruvu FM.
Dar es Salaam. Masuala ya elimu hapa nchini. Marco Stefano ana taarifa kamili.
Wadau wa elimu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania wameendelea kumimina pongezi zake za dhati kabisa kwa Wizara ya Elimu chini ya uongozi uliotukuka wake Waziri Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako kwa kuendelea kupandisha kiwango cha elimu. Aidha, kiwango cha juu kabisa kwa kuandaa wataalamu wenye vigezo yakinifu vinavyoendana na soko la ajira na uwezo wa kujiajiri. Wamesema kuwa kuongezeka kwa grade ya cutting point maarufu kama principal pass kutawajengea wanafunzi uwezo wa kujisomea kinifu kwa wanafunzi waliokuwa wamedaiwa kimakosa katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Nikiwa katika pitapita zangu nakutana na wadau wa elimu. Mdau, tuambie unaitwa nani na una mawazo gani kuhusu kupandishwa?
Jina langu naitwa Ramadhani Abdalla Mshana. Ni kwamba kwanza nishukuru kwa kupandisha nidhamu ya kielimu ya Kitanzania. Nasema hivi kwa sababu ukiangalia miaka 70, miaka 80, miaka 90, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ina kati point ya mbili kutokana na kwamba serikali
Kikafanyika ndani ya kambi hii. Hata hivyo, nikiwa kama mwandishi.
Toa mafunzo ya uzalendo na ukakamavu kwa vijana, lakini
Waamini kwamba kilimo si adhabu bali.
Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Ramadhani Abdallah kutoka Dar es Salaam.
Asante sana, asante sana. Hapo jana ligi kuu kandanda Tanzania bara inaweza kuendelea katika viwanja tofauti, lakini mechi kubwa iliyopigwa katika uwanja wa Taifa dhidi ya Yanga wakimenyana vikali kabisa na Africa Lyon, lakini Yanga wakaweza kusindilia misumari mitatu katika timu ile Africa Lyon, misumari ikisindiliwa na Deus Kaseke dakika 18 ya mchezo kipindi cha kwanza, lakini pia Simon Vigoli Msuva aliweza kutupia mpira huo dakika ya 49 kipindi cha pili. Lakini pia tuachilie mbali na timu ya Yanga ambazo kushinda katika mchezo huo dhidi ya Africa Lyon ambao ilikuwa mwaka huu. Lakini pia niliweza kuzungumza na mwanahabari wa Ruvu JKT baada ya timu ya Ruvu JKT kwenda kumenyana na Prison ya Mbeya kule mjini Mbeya, wakaweza kufua dafu katika timu ile ya Ruvu JKT, waweza kudraw mechi ya moja.